Nyosha mikono yako juu.
Wave them from side to side.
Punga mkono kutoka upande hadi upande.
Amen. Just worship God a little for a few more minutes.
Mwabudu. Mwabudu Mungu kwa dakika chache.
Amen. Wave them from side to side. Amen.
Punga mikono toka upande hadi upande.
Just acknowledge Him this morning.
Mtambue Bwana asubuhi ya leo.
He is our God.
Yeye ni Mungu wetu.
He is our King.
Yeye ni mfalme wetu.
He is our Maker.
Ndiye muumbaji wetu.
He is our Lord.
Na ni Bwana wetu.
Wave your hands from side to side.
Punga mikono kutoka upande hadi upande.
He is our healer this morning.
Yeye ndiye mponyaji asubuhi ya leo.
Our deliverer.
Ndiye mfunguaji wetu.
He is our helper in times of trouble.
Naye ni msaidizi wakati wa shida.
Wave your hands for your hope, your joy, your peace, your King.
Punga mikono kwa ajili ya tumaini, furaha yako, amani yako na jambo lako.
Wave them for the Savior that hung on a tree for you and I.
Punga mikono kwa Mwokozi ambaye aliangikwa msalabani kwa ajili yako.
Amen. He's worthy of praise. He's worthy of praise.
Anastahili sifa.
He's worthy of worship.
Anastahili sifa. Anastahili kuabudiwa.
He's worthy of honor.
Anastahili kuheshimiwa.
He's worthy to be lifted up.
Anastahili kuinuliwa.
He's worthy. He's worthy. He's worthy.
Anastahili, anastahili.
This is the reason why we're here this morning.
Hii ndio sababu tuko hapa asubuhi.
To acknowledge Him as God.
Kumtambua yeye kama Mungu.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
He's worthy of praise.
Anastahili sifa.
Now would you just clap your hands and welcome the King of Glory.
Piga makofi, mkaribishe mfalme wa utukufu.
Amen. He's worthy, he's worthy, he's worthy, he's worthy, he's worthy.
Piga makofi, anastahili, anastahili, anastahili.
Hallelujah.
Hallelujah.
He's worthy. Clap your hands for him if you're in the house.
Piga makofi kwa ajili yake.
Come on, come on, come on. Clap them for God.
Piga, piga makofi, piga makofi.
He's worthy, he's worthy, he's worthy, he's worthy.
Anastahili, anastahili. Anastahili, anastahili.
Clap them, clap them.
Piga makofi.
If you believe, you will not leave this place without receiving your miracle.
Kama unaamini.
Clap your hands like you believe it.
Hautaondoka bila kupokea muujiza. Piga makofi.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
He's worthy this morning.
Anastahili asubuhi ya leo.
Glory, glory to God. Amen.
Utukufu kwa Mungu.
You may take your seats, ladies and gentlemen. Amen.
Mnaweza mkaketi.
Glory to God. He's alive.
Utukufu kwa Mungu. Yu hai.
He's alive.
Yu hai.
He's alive.
Yu hai.
He's alive.
Yu hai.
He's alive.
Yu hai.
It's a joy, an honor, and a privilege.
Ni furaha na heshima na fursa ya upendeleo kabisa
Apostle and First Lady,
kwa mtume na nabii na mama.
thank you so much for your friendship.
Asanteni sana kwa urafiki wenu.
Thank you so much for your example.
Asanteni kwa mfano wenu.
Your life is a story many of us are reading.
Maisha yenu ni habari ambayo wengi tunaisoma
Hallelujah. And the world has not yet seen
na ulimwengu haujaona bado
what God has in store for you.
yale Mungu aliyowaandalieni.
Amen. It's a privilege to be a friend of this ministry as well.
Na naona ni fursa ya upendeleo kuwa rafiki wa huduma hii vile vile.
And certainly my joy to be here.
Na nina furaha sana kuwepo hapa.
Amen.
Amen.
I would not be in many places on Sunday morning but my own church.
Mimi ninakuwa siko sehemu nyingine Jumapili asubuhi, nakuwa kanisani kwangu.
But this is my church as well.
Lakini hili ni kanisa langu vile vile.
So I am at home. Amen.
Amen.
Amen. If your Bible is with you,
Kama unayo Biblia pamoja na wewe,
look for the book of Deuteronomy chapter 32 very quickly.
fungua Kumbukumbu la Torati sura 32 kwa haraka.
Deuteronomy chapter 32.
Kumbukumbu la Torati sura 32.
Please look for that.
Hebu itafute hiyo.
And as soon as you have found it, jump to your feet wherever you are.
Na ukishapata hilo andiko simama.
Amen.
Amen.
Let us stand for the reading of the word. He's here. He's here. Tell that lady standing next to you,
Mwambie huyo dada aliyesimama pembeni yako,
I know you look good this morning,
najua unapendeza asubuhi ya leo,
and I will talk to you after church.
na nitasema na wewe baada ya tukitoka kanisani, lakini sasa hivi niko kwa ajili ya Mungu.
But right now, I'm here for God. I wish someone would shout yes if you're in the house.
Aya, itikia ndio.
Don't show me the keys to your big car now.
Usinionyeshe funguo za gari lako kubwa sasa hivi.
I'm here for God.
Mimi sasa hivi niko kwa ajili ya Mungu.
I'm here for God. Tell your neighbor, I'm here for God.
Niko hapa, mwambie jirani yako, niko hapa kwa ajili ya Mungu, niko kwa ajili ya Mungu.
I'm here for God. I'm here for God.
Niko hapa kwa ajili ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
After what we saw yesterday,
Baada ya kile tulichokiona jana,
I know many people's eyes will be opening.
najua macho ya watu wengi yatafunguka.
But right now we're here for God.
Lakini kwa sasa hivi tuko kwa ajili ya Mungu.
Amen.
Amen.
Amen. Deuteronomy chapter 32 verse 7.
Kumbukumbu 32 mstari wa 7.
Remember the days of old.
Kumbuka siku za kale.
Consider the years of many generations.
Tafakari miaka ya vizazi vingi.
Ask your father.
Muulize baba yako, naye atakuonesha,
He will show you, Ask the elders, and they will tell you.
Waulize wazee, nao watakuambia.
When the Most High divided to the nations their inheritance,
Yeye aliye juu alipowapa mataifa urithi wao,
when he separated the sons of Adam,
alipowabagua wanadamu,
he set the bounds of the people according to the numbers of the children of Israel.
aliweka mipaka ya watu kwa kadiri ya hesabu ya wana wa Israeli.
Now, it is a principle here that is the reason why I read this scripture.
Kuna kanuni hapa ambayo ndio sababu kwamba nimesoma andiko hili.
There are certain things that our fathers know.
Kuna vitu ambavyo ni vya mababa au mababa wanajua.
There are certain things that the elders, that they know.
Kuna vitu ambavyo ni wazee ndio wanaovijua.
If you want to have what they have,
Kama unataka kuwa na vile ambavyo wazee wanavyo
then ask them what they did.
basi waulize walifanyaje.
If you want to go where they are,
Kama unataka kufikia hapo walipofikia,
then ask them how they got there.
basi waulize walifikaje hapo walipofikia.
This is what the Bible is saying here.
Ndicho Biblia inachosema hapa.
For a marriage to be successful
Ili ndoa ifaulu
and to survive 20 years,
na kuweza kukaa na kudumu miaka 20,
it is not an accident that the apostle and first lady are still married.
si kama ajali au kwa bahati kwamba mtume na nabii bado wako kwenye ndoa.
It is not a mistake that they survived 20 years.
Si kama kosa fulani au imetokea tu wakaweza kuwekwa kwa miaka 20 pamoja.
It is not that there were no challenges.
Si kwamba hapakuweko changamoto.
If you don't believe me, ask them.
Kama huniamini waulize.
But there are certain things they know
Lakini kuna vitu fulani wanavijua ambavyo vimewawezesha kuweza kudumu kwenye ndoa.
that has helped them to survive. We will survive in this place.
Na sisi tutawezeshwa katika mahali hapa, tutaendelea.
We will survive in this place.
Na sisi tutadumu katika mahali hapa.
Our marriages will survive.
Na ndoa zitadumu.
Our businesses will survive.
Na biashara zetu zitadumu.
Our ministries will survive.
Huduma zetu zitadumu.
Because we will ask the elders.
Kwa sababu tutawauliza wazee.
Now, over the next 40 minutes, I want to share 10 things with you that will help your survival.
Kwa dakika 40 zijazo. Nataka kukushirikisha vitu 10. Mambo 10 ya kukuwezesha kuendelea.
Now turn to your neighbor, say, I'm here for God.
Mwambie jirani, niko hapa kwa ajili ya Mungu.
Say it again, say, I'm here for God.
Rudia, niko hapa kwa ajili ya Mungu.
Lift up your arm of strength wherever you are.
Nyosheni mikono popote mlipo.
If you are left-handed, you can lift up your left hand.
Nyosha mkono wa kushoto.
If you are right-handed, you can lift up your right hand.
Au mwingine ukiamua mkono wa kulia.
Just lift up your arm of strength. Father, we pray in the name that is above every other name that you would make available in this pulpit and the pews the anointing that is required that we may handle your engrafted word with meekness. Give us an open heaven that your word, that it may find its course and glorify the Father in this place. There will be an imprinting on the table of every heart, your immutable and unchanging counsel. Do what only you can accomplish in this place. But above all, we pray, you will receive glory, you will receive honor, you will receive praise. And the church of God said,
Kanisa sema amen.
the church of God shouted,
Paza sauti amen.
glory to God. You may take your seats, ladies and gentlemen.
Utukufu. Mnaweza mkaketi.
Grab hold of your pen and your paper and write.
Chukua peni na karatasi uwe tayari kuandika kwa kitabu.
You will survive.
Utaweza kuendelea.
Your home will survive.
Nyumba yako itadumu na kuendelea.
Your marriage will survive.
Ndoa yako itadumu na kuendelea.
Your business will survive.
Biashara yako itaendelea na itadumu.
Your ministry will survive.
Huduma yako itaendelea na kudumu.
You will survive.
Na wewe utaendelea na kudumu.
Your children will survive.
Watoto wako wataendelea na kudumu.
Your nation will prevail.
Taifa lako litastawi.
Shout amen if that's a personal prophecy for you.
Paza sauti amen.
10 things I want to share with us.
Vitu 10 nataka kuwashirikisheni.
Now, even though my focus is the 10 things that will help any marriage to survive,
Japo mkazo wangu ni kukupa vitu 10 vya kustawisha ndoa yako,
but these 10 things apply to every kind of relationship.
lakini haya mambo 10 yanahusika na jambo jingine lolote lile linalohusiana au mahusiano.
It applies to the relationship between a man and a woman, husband and wife.
Ni mambo yanayostawisha kati ya mume na mke,
But But it applies to friendship relationships.
Lakini pia na urafiki vile vile.
It applies to the relationships of colleagues at work.
Na pia yatakuwezesha kuwa na mahusiano mazuri na wenzako kazini.
It applies to associates.
Inakuwezesha kuwa na wale washirika wako
It applies to brothers and sisters.
na kwa kina kaka na kina dada zako na kwa watumishi wa Mungu
It applies to ministers. It applies to business partners.
na kwa wale wabia wako wa biashara.
It even applies to the nationals of the same nation.
Na pia haya mambo yanakuwezesha kuwa na uhusiano na watu wa taifa lako.
The same principles apply
Kanuni hizo hizo ukizitumia
that will make any marriage work.
ambazo zitafanya kila ndoa au ndoa yote ifaulu.
Number one, write this down.
Sasa andika namba 1.
The first principle of any kind of relationship
Kanuni ya kwanza ya aina yoyote ya mahusiano
is the principle of love.
ni kanuni ya upendo.
Someone shout love.
Sema upendo.
I can't hear you. Shout love.
Paza sauti, paza kwa sauti. Upendo.
Ephesians chapter 5 verse 25.
Waefeso 5:25.
It says, husbands, love your wives,
Anasema enyi waume wapendeni wake zenu
even as Christ loved the church.
kama Kristo alivyolipenda kanisa.
How did Christ love the church?
Kristo alilipendaje kanisa?
He loved the church by giving himself for the church.
Alilipenda kanisa kwa kujitoa mwenyewe kwa ajili ya kanisa.
For a marital relationship to survive,
Ili uhusiano wa ndoa uendelee kudumu,
for a friendship relationship to survive, for a ministry relationship to survive,
uhusiano wa urafiki uendelee kudumu, mahusiano ya utumishi ili yaendelee kudumu,
for a business partnership relationship to survive,
kwa ubia wa kibiashara kuendelea kudumu,
there must be the common factor of love.
lazima kuweko na kigezo kikubwa cha msingi ambacho ni upendo.
Titus chapter 2 verse 4.
Tito sura ya 2 mstari wa 4
It says, teach the young women to be sober.
anasema wafundishe wanawake vijana kuwa watulivu.
Teach the young women to love their husbands and their children.
Wafundishe wanawake vijana kuwapenda waume zao wenyewe na watoto wao.
I know we teach a lot in church about husbands loving their wives.
Najua tunafundisha sana makanisani, waume wapendeni wake zenu.
But the book of Titus tells us that wives must also love their husbands.
Lakini kitabu cha Tito kinatuambia kwamba wake pia wawapende waume zao.
There is no relationship that can survive
Hakuna mahusiano yanayoweza kuendelea kudumu kama upendo haupo.
without love. Now turn over and tell your neighbor, I love you anyhow.
Mwambie jirani yako ninakupenda tu, haijalishi nini, ninakupenda.
Go on, go on, go on.
Endelea, mwambie.
Don't be afraid. Don't be afraid.
Usiogope, mwambie haijalishi kitu gani, lakini mimi nakupenda.
Tell your neighbor, I love you, I love you, I love you.
Nakupenda, nakupenda.
For a church to survive, there must be love.
Ili kanisa liendelee kudumu lazima kuwepo na upendo.
Now, I am not talking about the Hollywood love.
Sizungumzii upendo ule wa Hollywood wa sinema sinema.
I'm not talking about sensual, sexual love.
Sizungumzii upendo ule wa hisia za mapenzi.
I'm talking about the God kind of love.
Nazungumzia upendo wa aina ya kimungu.
I'm talking about the agape kind of love.
Upendo unaoitwa agape.
I'm talking about the Hasid kind of love.
Upendo wa Mungu.
I'm talking about the stable love of decision and choice.
Upendo ambao unatokana na maamuzi thabiti
I'm talking about the permanent kind of love that God has.
na upendo ule wa kudumu ambao Mungu anao.
The love that is patient.
Upendo ambao una uvumilivu, upendo ambao una fadhili, upendo ambao una ukarimu, upendo ambao una upole, upendo wenye nidhamu, upendo wenye kusamehe.
The love that is kind. The love that is generous. The love that is gentle. The love that is disciplined. The love that is forgiving. The God kind of love.
Aina hiyo ya upendo wa Mungu.
For any relationship to survive,
Ili kila mahusiano yaendelee kudumu, jambo la kwanza lazima kuweko upendo.
number one, there must be love. If you find any two people in a relationship, even if they were born of the same mother,
Kama ukiwakuta wawili wako kwenye mahusiano, hata kama wamezaliwa na mama mmoja,
if they do not love one another, that relationship cannot survive.
kama hawapendani, uhusiano wao hauwezi kuendelea kudumu.
No marriage can survive without love.
Hakuna ndoa inayoweza kuendelea kudumu pasipo upendo.
Now jump to your feet and go and teach someone.
Simama na ukamwambie mtu.
Tell them you have to learn to love.
Mwambie unapaswa hebu simama.
Jump to your feet and go and tell someone quickly, quickly, quickly.
Simama, simama kamwambie mtu inabidi ujifunze kupenda.
Tell them you have to learn to love.
Inabidi ujifunze kupenda.
Hallelujah. Tell them, tell them.
Hallelujah. Waambie, waambie.
You have to learn to love.
Inabidi ujifunze kupenda.
Love your husband.
Mpende mme wako, mpende mke wako, penda rafiki zako, mpende jirani yako, mpende Mtanzania mwenzako.
Love your wife. Love your friend. Love your neighbor. Love your fellow Tanzanian. You've got to learn to love.
Ujifunze kupenda.
Love fellow ministers.
Wapende watumishi wengine,
Love fellow businessmen.
wapende wafanyabiashara wengine, wapende watendakazi wengine.
Love fellow workers. You have got to learn to love.
Lazima ujifunze kupenda.
Hallelujah.
Haleluya.
I love the apostle and first lady.
Nampenda mtume na mama, na hiyo siogopi kusema, ninawapenda,
I'm not afraid to say it. I love them. I am not in competition with them. I love them.
wala sina ushindani nao, mimi nawapenda.
I'm not afraid of their success. I love them.
Siogopi mafanikio yao, mimi nawapenda.
Love does not envy.
Upendo hauoni husuda.
I'm not jealous of them. I love them.
Ninawapenda, sio kama naonea wivu.
The bigger their house, the more I celebrate them.
Kadiri wanavyokuwa wakuu zaidi nazidi kuwasherehekea.
The more the cars, the more I love them.
Jinsi wanavyokuwa na magari zaidi ndivyo ninavyowapenda zaidi.
That is what love does.
Ndio upendo unachofanya.
Shout love if you're in the house.
Paza sauti, upendo.
No relationship can survive if there's no love.
Hakuna uhusiano unaoweza kuendelea kudumu bila upendo.
Number two, write this down quickly.
La pili, andika haraka.
Are you here?
Uko hapa?
Deuteronomy chapter 12, verse 28.
Kumbukumbu 12 mstari wa 38.
Observe and hear all these words which I command you,
Ukayashike maneno haya yote niliyokuamuru,
that it may go well with you
ili hali iwe nzuri kwako
and with all of your children after you.
na watoto wako baada yako.
No relationship can survive
Hakuna uhusiano unaoweza kuendelea kuwepo
if it is not spiritual.
kama hauko kiroho.
If it is not spiritual, you must be truly spiritual
Kama hauko kiroho. Lazima uwe ni mtu wa kiroho kweli kweli,
for your relationships to survive.
ili mahusiano yako yadumu.
What do I mean spiritual?
Ni kitu kwa kiroho ni maana yake nini?
It means I must observe to do the laws of our God.
Maana yake ni kwamba lazima nizingatie kuyafanya maagizo ya Mungu.
It means whatever the Bible says about this relationship, I must do it.
Kwamba chochote Biblia inachosema kuhusu mahusiano haya lazima nikifanye.
Every relationship that survives
Kila mahusiano yanayopaswa kudumu lazima yawe kiroho.
must be spiritual. I know your husband is behaving like he lost his mind.
Najua mume wako anafanya mambo kama mwenda wazimu hivi.
I know your husband is behaving like he has gone mad.
Mume wako anafanya mambo kama vile karukwa akili.
But if the Bible says love your husband,
Lakini kama Biblia imekuambia mpende mume wako,
then if you are truly spiritual, then you will do what the Bible says irrespective of what your husband is doing.
sasa kama wewe unasema ni wa kiroho na ni kiroho, basi utafanya kile Biblia inachosema hata haijalishi mume wako anafanya nini.
I know your boss at work does not treat you well.
Najua kwamba mkuu wako wa kazi hakutendei mema.
Sometimes he doesn't even give you the money he's supposed to give you.
Mara nyingine hata hakulipi anavyopaswa kulipa.
But if you are truly spiritual, whatever the Bible says to do as far as your boss is concerned,
Lakini kama wewe ni wa kiroho, kile Biblia inachosema ufanye hata kama kuhusu bosi wako, utakifanya hicho kitu ili uweze kuendelea kudumu.
you will do it to survive. Hear me this morning, ladies and gentlemen.
Nisikilizeni asubuhi ya leo.
There are many relationships that break down,
Kuna mahusiano mengi yanavunjika,
especially marital relationships, because people will say to you, I know the Bible says this, but you do not know my wife,
hasa hasa mahusiano ya ndoa, kwa sababu watu wanakuambia kwamba najua Biblia imesema hivi, lakini wewe humjui mke wangu alivyo.
but you do not know my husband,
Au mwingine anasema hujui mume wangu alivyo.
but you do not understand what I'm going through.
La, unasema labda wewe hujui nini mimi ninachopitia.
Listen to me. Anytime you introduce a but
Kila mara unapoingiza lakini,
as your reason for disobeying the word of God,
unaposema lakini kwa sababu ya kwamba hutamtii Mungu,
then you are doing your relationships a lot of damage.
basi unadhuru mahusiano yako kiasi kikubwa.
Say to your neighbor, I'm really spiritual.
Mwambie mtu mimi ni wa kiroho.
Say to your neighbor, I'm really spiritual.
Mwambie jirani yako mimi ni wa kiroho.
Which means I will do whatever the Bible says.
Maana yake ni kwamba nitafanya kile Biblia inachosema. Kumbukumbu.
Shout yes if you're in the house.
Paza sauti ndio.
It doesn't matter what the other person is doing.
Haijalishi mtu mwingine anafanya nini.
If you are truly spiritual, you will do what the Bible says for your marriage to survive.
Kama wewe ni wa kiroho kweli, utafanya kile Biblia inachokuambia ufanye ili ndoa iendelee kuwepo.
Number three, because of time,
Jambo la tatu,
every relationship will survive
Kila mahusiano yataendelea kudumu
because of commitment.
kwa sababu ya kule kujitoa kwako.
Commitment.
Kujitoa kwako.
Hebrews chapter 13 verse 5.
Waebrania 13 mstari wa 5.
He has said, I will never leave you.
Amesema, ameweka. Amesema sitakuacha
I will never forsake you.
wala sitakupungukia.
So that you can be bold to say, the Lord is my helper.
Ili uwe na ujasiri wa kusema Bwana ndiye msaidizi wangu.
I can boast today.
Leo naweza nikatamba
My God will never leave me.
kwamba Mungu wangu hawezi kuniacha,
He will never forsake me.
hata nitupa,
He will never abandon me.
hata nitelekeza,
He will never walk away from me.
hata niacha,
If I go to the belly of the earth, he's there with me.
hata nikishuka ardhini atakuwa na mimi.
He's holding me by the hand.
Amenishika mkononi,
He will lead me over this Jordan.
atanivusha Yordani.
The God of Israel, the captain of this host, the bishop of my soul.
Mungu wa Israeli, mkuu wa majeshi na askofu wa nafsi yangu.
My name is not Ichabod.
Jina langu sio Ichabod.
The glory has not departed.
Utukufu haujaniacha.
I am bold to say this morning, God will never leave me because he has made a commitment that I am with you to the end of the age.
Nina ujasiri kusema asubuhi ya leo, Mungu hataniacha kwa sababu ameshaamua kujitoa kufanya hivyo. Kujitoa kwake amesema nitakuwa na wewe hadi mwisho wa nchi wa dunia.
Any relationship that will survive,
Kila mahusiano yanayotaka kuendelea kudumu
there must be commitment.
lazima kuwepo na mtu kujitoa, watu kujitoa.
20 years ago, Apostle made a commitment.
Miaka 20 iliyopita mtume aliamua kujitoa,
He said, I am marrying this woman.
akajitoa akasema namuoa mwanamke huyu, haijalishi nini kitatokea, ninaamua kujitoa kwamba nitafanya hivi, kwamba mimi nitakuwa na huyu mke wangu, nitakuwa kama mume kwake hadi Yesu anarudi.
And whatever happens, I am making a commitment. I will be with her as a husband to her until Jesus comes. It's called commitment.
Huko ndio kujitoa.
We live in an age
Tunaishi katika zama ambazo
when we have what we call in England fair weather friends.
kwamba tunakuwa na marafiki wa hali ya hewa tu, kadri hali ya hewa yani wana.
It means they are your friends when things are going well.
Ina maana wanakuwa marafiki zako hali ya hewa ya hali nzuri ikikujia.
But when things are not going well,
Lakini hali ya hewa mbaya ikijitokeza, hali mbaya,
they are very quick to say, goodbye, I'm on my way.
mambo yako yakiharibika, wanasema ondoka, kwa heri, mimi naenda zangu.
But any relationship that will survive
Lakini mahusiano yoyote ili yadumu, lazima yawepo watu kujitoa.
must have commitment. You are not a visiting professor in your relationships.
Wewe sio profesa anayetembelea mwenzake katika huduma, yani katika mahusiano, sio mtembezi.
You're not. There are certain professors that will come to your university as a visiting professor.
Kuna maprofesa wengine waadhiri wanakuja chuoni kwako kama watembezi, yani wa ziara tu.
So they come and they visit and they go.
Wanakuja kama ziara alafu wanaondoka.
I tell people all the time, the friends I had 40 years ago
Daima huwa nawaambia watu, marafiki niliokuwa nao miaka 40 iliyopita ni marafiki zangu mpaka leo.
are still my friends today, because I'm not a visiting professor.
Kwa sababu mimi sio mtu wa kufanya ziara tu kama profesa yule.
I have commitment to my relationships.
Mimi nimejitoa kabisa kwenye mahusiano yangu na mke wangu na marafiki zangu pia, na wafanyabiashara wenzangu na watumishi wa injili vile vile.
Not just with my wife, but with my friends, with my business associates, with ministers of the gospel. Say to your neighbor this morning, turn to your left and to your right, and say to someone this morning, because you are a member of EFATHA, tell them, I am committed to my relationship with you.
Mwambie jirani yako asubuhi ya leo, mgeukie wa kushoto na kulia, kwamba mwambie asubuhi ya leo, kwa kuwa wewe ni mshirika wa EFATHA, nimejitoa kufanya mahusiano mema na wewe. Mwambie jirani yako.
Are you here?
Je, uko hapa? Tunafuatana?
Ruth said,
Luke alisema,
I will not leave following you.
anasema sitakuacha.
Wherever you go, I will go.
Ruth alisema sitakuacha, popote utakapokwenda mimi nitakwenda,
Wherever you live, I will live.
na utakapoishi na mimi nitaishi hapo hapo,
If wherever you die, they will bury me there also.
na utakapokufa na mimi nitazikwa hapo hapo.
It's called commitment.
Huko ndio kujitoa.
Every relationship that will survive must have commitment.
Kila mahusiano ili yadumu lazima kuwepo na kujitoa.
Number 4.
Jambo la nne, andika kwa haraka.
Write this down quickly, quickly, quickly. You must have agreement.
Lazima uwe na makubaliano.
Amos chapter 3 and verse 3.
Amos 3 mstari wa 3.
Can two walk together
Je, wawili wanaweza wakaenda pamoja kama wasipopatana?
except they agree? Any relationship that will survive,
Ili mahusiano yaweze kufanikiwa,
it doesn't matter whether it's a friendship relationship.
haijalishi ni mahusiano ya kirafiki tu,
It doesn't matter if it's a relationship of colleagues.
haijalishi ni mahusiano ya wenzako wa kazini,
Even brother and sister, brother and brother.
hata kaka na kaka au kaka na dada, lazima kuweko na kupatana.
There must be agreement. No matter what you want to achieve,
Mtu hawezi kuombea anachotaka ufanikiwe.
the fruit of your relationship
Matunda ya mahusiano yako yanatokana na jinsi mlivyokubaliana.
comes out of agreement. Mark chapter 3 verse 24.
Marko 3:24
A kingdom that is divided against itself,
amesema ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake wenyewe,
a union that is divided against itself,
umoja ambao umegawanyika,
a friendship that is divided against itself,
urafiki ambao sasa kumekuweko mgawanyiko, hauwezi kuendelea kuwepo.
it cannot stand. Any two people that are not agreed are divided,
Watu wawili wowote wale ambao hawajapatana lazima watatengana na hawawezi kuendelea kuweko pamoja.
and they cannot stand. Someone shout agreement.
Sema kupatana,
Shout agreement.
kukubaliana.
Shout agreement.
Sema kukubaliana.
I don't have a lot of time, but many people are afraid to sit down and agree.
Sina muda mwingi, lakini watu wengi wanaogopa kukaa chini wakubaliane mambo.
I know we are friends, but where is our friendship going?
Najua sisi ni marafiki, lakini urafiki wetu huu unatupeleka wapi?
I know we are brothers, but where is our brotherhood going?
Najua sisi ni kaka, lakini huu kaka wetu unatupeleka, tunaenda wapi?
I know we are all ministers, but where is our ministerial relationship going?
Najua wote ni watumishi, lakini uhusiano wetu wa kiutumishi unaelekea wapi?
Before I call you a friend, we would have agreed on where we are going.
Kabla sijakuita wewe rafiki, lazima tukubaliane kwamba tunaenda wapi.
Last night, I got a phone call from a prime minister in Southern Africa.
Jana usiku nilipigiwa simu na waziri mkuu mmoja nchi ya kusini mwa Afrika,
Actually, it was the prime minister's spouse.
na alikuwa ni mke wa waziri mkuu mmoja,
And we were talking about when we will see next.
na tukawa tunaulizana tutaonana wapi baada ya hapa,
Because I made a commitment to our relationship
kwa sababu mimi niliamua kujitoa katika mahusiano yao, yaani kwamba kuhusika na mahusiano yao, kwamba sisi tutakuwa marafiki
that we are friends, and the basis of our friendship is to look after the welfare of one another, of each other.
na kwamba kitakachotuunganisha kwenye urafiki ni kuangalia ustawi wa kila mmoja, yani kila yeye anaangalia mimi nilivyo na ustawi wetu.
So even after this person is no longer prime minister,
Sasa hata baada ya yule ndugu yani hata akiondoka kwenye nafasi ya waziri mkuu,
our agreement still stands.
bado kukubaliana kufuatilia ustawi wa kila mmoja wetu kutaendelea kuwepo.
Tell your neighbor you need to learn to agree with your friends.
Mwambie jirani, inabidi ujifunze kukubaliana na marafiki zako.
Hallelujah.
Haleluya.
No marriage survives 20 years without principles.
Hakuna ndoa inayoweza kustawi miaka 10 bila ya kuweko na kanuni.
Are you with me this morning?
Asubuhi ya leo lazima kuweko na upendo, nimewaambia.
There must be love. You must be spiritual.
Lazima watu wawe kiroho.
There must be commitment.
Lazima kuweko kuna kujitoa na kuweko kuna kukubaliana.
There must be agreement. And hear me, number 5, write this down.
Ya tano, kuwepo na mawasiliano.
There must be communication. Hello. There must be communication.
Jambo la tano, lazima kuweko na mawasiliano.
And the Lord said, Genesis chapter 11 and verse 6, the people are one.
Na Bwana akasema, Mwanzo 11 mstari wa 6, watu hawa ni wamoja na lugha yao ni moja,
They have one language. And this they have begun to do.
na haya mambo wameanza kuyafanya,
Now nothing will be withheld from them which they have imagined to do.
na hakuna watakachozuiliwa kukifanikisha ambacho wameshafikiria kukifanya.
So God said, I must come down and destroy their agreement by confusing their communication.
Kwa hiyo Mungu akasema nitashuka na nitaondoa, nitaharibu makubaliano yao na nitawachanganya lugha yao, niwaharibie mawasiliano.
Your communication is the vehicle of your agreement.
Mawasiliano yako ndio gari ya kupeleka makubaliano.
Your communication is the vehicle of your agreement.
Mawasiliano yako ndio chombo cha kupeleka makubaliano yako.
For any relationship to survive,
Ili kila uhusiano uendelee kuwepo,
there must be communication.
lazima kuweko na mawasiliano.
You must learn to communicate.
Lazima ujifunze kuwasiliana, ujifunze kuongea,
You must learn to talk. You must learn to exchange ideas.
ujifunze kubadilishana mawazo,
You must learn to let Your other party know what you're thinking.
Lazima umruhusu mwenzako ajue unawaza nini.
You must learn to talk.
Ujifunze kuzungumza, kusema.
Say to your neighbor, you've been too quiet.
Mwambie jirani yako umekuwa kimya mno.
You need to learn to talk to me.
Hebu mwambie lazima aanze kusema na mimi.
Hallelujah.
Haleluya.
When the devil wants to destroy any relationship,
Ibilisi akitaka kuharibu mahusiano yoyote yale, kitu cha kwanza anachofanya
the first thing he does is destroy communication.
ni kuharibu mawasiliano.
When there is a coup in any country,
Kunapokuweko mapinduzi kwenye nchi yoyote,
the first thing that is done is what we call you go for command and control centers.
cha kwanza kinachofanyika, mtu anaenda kwenye vituo vinavyotawala mawasiliano,
Those are the centers of the nation that control the defense of that nation.
na hizo ni sehemu ambazo zinatawala vituo vya ulinzi na usalama.
And the next thing that is important to do is you take over all forms of communication.
Na cha pili cha kufanya ni unaondoa kila namna ya mawasiliano, kama ni simu au nini,
So TV stations, radio stations, you take it over.
vitu vya radio na TV unavizima,
So that once they cannot communicate,
kwamba ukishakamata vituo vya TV na watu hawawezi kuwasiliana tena,
you have the command and control of that nation.
basi mtu yule anayefanya mapinduzi anaweza akatamalaki nchi.
Once the devil affects your communication,
Ibilisi akisha athiri mawasiliano yako,
he wants to destroy that relationship.
basi anataka aharibu kabisa mahusiano.
So when you say, I'm angry, I'm not talking,
Kwa hiyo ukisema mimi nimekasirika wala mimi sitaongea na wewe,
the devil is taking over your command and control.
basi pale Ibilisi ameanza kutawala pale mambo.
So say to your neighbor, learn to talk to me.
Kwa hiyo mwambie jirani, jifunze kusema na mimi.
Go on, go on, tell your neighbor that.
Mwambie jirani yako, jifunze kusema na mimi, kuongea.
Number 6, quickly, because of time.
Jambo la sita kwa haraka,
You must learn in any successful relationship to negotiate.
lazima ujifunze katika mahusiano yoyote kufanya mahojiano,
To negotiate.
kuweza kufanya mawasiliano ambayo tuseme muamala, kama mnaweza kuelewa neno la namna hiyo, muamala.
You must learn to negotiate.
Ujifunze kufanya muamala wa maongezi.
Isaiah chapter 1 verse 18.
Wa Isaya 1:18.
God said, come, my people,
Mungu alisema njoo watu wangu
let us reason together.
na tuhojiane pamoja.
He says, come, let us negotiate.
Kwa maneno mengine alisema njoo tufanye makubaliano ya mahojiano.
Even God encourages us to negotiate.
Japo Mungu anatuambia tuweze kuzungumza, kuweka mambo sawa.
When two people come together in a relationship,
Watu wawili wakija pamoja katika mahusiano, mume na mke, au marafiki wawili, au wafanyabiashara, au watumishi wa Mungu,
husband and wife, or two friends, or business associates, or ministers of the gospel, when two people come together to a relationship, they are coming from different places,
wanapokuja kufanya mahusiano wanakuwa wametokea kwenye sehemu tofauti na utamaduni tofauti na elimu tofauti, na huko walikotoka ni kwa tofauti,
different cultures, different education, different background, different genetic constitution,
na uumbaji wao na namna tofauti,
different experiences.
na uzoefu wao ni tofauti.
So we are not the same.
Kwa hiyo hatuko kama watu wa namna moja tu.
We see things differently.
Tunaona vitu kwa namna tofauti,
We understand things differently.
tunafahamu vitu kwa jinsi tofauti,
We have different dreams.
na ndoto zetu ni tofauti.
And so we must learn, ladies and gentlemen, to negotiate.
Na kwa hiyo tujifunze namna ya kuweka kueleweshana kama kuhojiana mume na mke.
Husband and wives, you must learn to negotiate.
Mjifunze namna ya kuwekana sawa kwa kuhojiana.
Some husbands like the door shut.
Wanaume wengine wanapenda mlango huo umefungwa.
Some wives like the door wide open.
Wanawake wengine, wake wengine wanataka mlango uwe wazi.
If your relationship will survive,
Sasa ili uhusiano wenu uweze kufanikiwa,
then the husband cannot say no, the door must be shut.
mume hatakiwi kusema hapana, mlango lazima uwe umefungwa.
The wife should not say no, the door must be open.
Na mke hatakiwi kusema hapana, mlango lazima uwe wazi.
Both of you need to communicate and learn compromise.
Wote lazima muwasiliane na kisha mfike mahali pa makubaliano.
Okay, learn to negotiate.
Jifunzeni kuhojiana kwa kuweka sawa.
You want it closed, I want it open.
Wewe unataka mlango ufungwe, mimi nataka uwe wazi.
You want to wear red, I want to wear blue.
Wewe unataka uvae nyekundu, mimi nataka kuvaa blue.
Maybe you will wear blue trousers and a red top.
Labda wewe utavaa suruali ya blue na shati jeupe.
But learn to negotiate. Push your neighbor, say, learn to negotiate.
Mwambie jirani, jifunze namna ya kuwekana sawa katika mahojiano.
Go on, go on, go on. Tell them, learn to negotiate.
Endelea, mwambie. Jifunze kuwekana sawa na mwenzako katika mahojiano.
Learn to negotiate.
Jifunze kuwekana sawa katika mahusiano.
You don't need to walk away from your relationship. Learn to negotiate.
Huna haja ya kuondoka kwenye huo uhusiano, jifunze kuhojiana, kuweka sawa mambo.
I know I'm talking to someone this morning.
Najua kuna mtu nasema naye hapa.
Can the women encourage me? Shout yes!
Wanawake, mtieni moyo kwa kupiga sema sauti ya ndio kubwa.
Don't look at your husband because he thinks you are talking to him. But shout hallelujah!
Paza sauti haleluya.
Amen. Tell your husband you need to learn to negotiate.
Mwambie mume wako inabidi ujifunze kuhojiana na mimi kuweka sawa mambo.
Amen. Don't force me. Don't force me. Learn to negotiate.
Mwambie usilazimishie mambo kwangu, ujifunze kuhojiana na mimi kuweka sawa mambo.
Hallelujah. Number 7, because of time.
Jambo la saba,
Every relationship that will survive
mahusiano yoyote ili yaweze kufanikiwa
must understand the principle of forgiveness.
lazima ujue kanuni ya kusamehe.
Matthew chapter 6 verse 14.
Mathayo 6:14.
For if you forgive men their trespasses,
Kwa kuwa mkiwasamehe watu makosa yao,
your heavenly Father will forgive you also.
Baba yetu wa mbinguni atawasamehe na ninyi pia.
Listen to me, ladies and gentlemen.
Mabibi na mabwana, nisikilizeni.
Everybody in this room right now
Kila mtu aliyeko hapa sasa hivi
has a but,
ana kasoro fulani,
has a failing, has a weakness, has something that God is working on them on.
ana sehemu hawezi, anashindwa, ana udhaifu fulani, ana kitu ambacho Mungu anamshughulikia bado.
Everybody in this room this morning, I know you look good.
Kila mtu aliyeko hapa asubuhi ya leo, najua unapendeza, najua una mtanashati, unakuwa ni mzuri wewe, unaweza ukawa na fedha, una kazi nzuri, lakini kila mtu hapa
I know you look handsome. I know you look beautiful. I know you may have money. I know you have a good job. But everybody in this room has something that God is working on.
ana kitu ambacho Mungu bado anamkarabati.
And if you do not know what they are working on,
Na kama hujui ni kitu gani Mungu anakitenda
it is because you have not gone into relationship with them.
katika maisha ya watu, kama hujui Mungu anachokifanya, kwa sababu hujaingia kwenye uhusiano.
As soon as you enter into relationship with that person,
Ukianza kuwa na uhusiano na mtu fulani,
you will discover a weakness they have.
utagundua udhaifu wake.
So as you go into every relationship,
Kwa hiyo unapoingia kwenye uhusiano wowote ule, au uhusiano wa mume na mke, au uhusiano wa marafiki, au wa wenzako katika huduma na watendakazi wengine na wafanyabiashara,
husbands and wives, friends, ministry colleagues, work associates, business partners, any relationship you go into, you must understand the principle of forgiveness.
uhusiano wa namna yoyote utakaoingia, lazima uijue kanuni hii ya kusamehe,
Because you are going to discover something about that person
kwa sababu utagundua kitu kuhusu huyo mtu ambacho kinahitaji umsamehe.
that requires forgiveness. So you know what I advise?
Sasa unajua mimi nashauri nini?
As you are entering into any kind of relationship,
Unapoingia kwenye aina yoyote ya mahusiano,
you give the person the credit forgiveness
uwe umemsamehe hata kabla mjaanza uhusiano, kwenye moyo wako na kwenye akili yako,
in your heart and your mind. Say, I know you are going to offend me, but I have forgiven you in advance.
kwamba mimi najua utanikwaza, lakini mimi nakusamehe kabla hujanikwaza.
Oh, I know I'm talking to someone.
Nasema na mtu hapa, nimesha kusamehe, najua
I have forgiven you in advance. I know, I know, I know you, but I have forgiven you in advance.
nimesha kusamehe hata kabla hujafanya kosa.
Hallelujah.
Haleluya.
I know everybody here thinks I'm anointed.
Najua wote hapo mna upako, lakini muulize mke wangu, atakwambia udhaifu fulani fulani.
But ask my wife. She will tell you a few things. I know the apostle is a man of God.
Najua mtume ni mtumishi wa Mungu,
But if you ask First Lady, there are certain things she knows.
lakini ukimuuliza mke wake, kuna vitu fulani anavijua mke wake.
Their marriage could not have survived 20 years
Ndoa yao isingedumu miaka 20
if First Lady was not a forgiving woman.
kama mama huyu angekuwa sasa sio mtu anayesamehe.
I'm telling you the truth. Not that I know anything. Don't go away and say, Pastor knows something.
Si kwamba mimi najua kitu usije ukasema mtumishi anajua.
It's just I know relationships.
Mimi najua mahusiano yalivyo.
I know, I know.
Najua mahusiano yalivyo.
You must understand the principle of forgiveness for any relationship to survive.
Lazima ujue kanuni ya kusamehe ili mahusiano yoyote yale yafanikiwe.
Besides, if God forgave you,
Na pamoja na hayo Mungu amekusamehe.
who are you not to forgive your neighbor?
Kwa hiyo sasa kwa nini wewe usisamehe jirani yako?
Now ask your neighbor, who are you?
Wewe nani?
You have to forgive me. You have no choice.
Mwambie jirani yako, wewe ni nani? Inabidi unisamehe, huna uchaguzi mwingine.
Go on, go on, go on. Tell your neighbor, you have to forgive me.
Mwambie jirani yako, inabidi unisamehe, huna uchaguzi mwingine.
You have no choice. Ask them, do you want to make heaven? You better forgive me.
Mwambie kama unataka kwenda mbinguni basi inabidi unisamehe.
Shout yes if you're in the house.
Paza sauti ndio.
Number 8, quickly.
Jambo la 8,
You must understand the principle of temperance. It means control.
lazima ujue jinsi ya kanuni ya kujidhibiti.
Temperance.
Kujidhibiti, kuwa na kiasi, kujitawala.
Control. No relationship can survive
Hakuna mahusiano yanayoweza kuendelea kuwepo
if there is no control, if there is no temperance.
kama wewe hujitawali, kama wewe hujidhibiti.
1 Corinthians chapter 9 verse 25.
Wakorinto wa kwanza 9 mstari wa 25.
And every man that strives for mastery
Na yeyote anayeshindana katika michezo
is temperate in all things, has control in all things,
anajizuia katika mambo yote. Yaani anatawala au anakuwa na kiasi kwenye mambo yote.
has control in all things.
Anakuwa ni mtu ambaye anatawala mambo yote.
For your marriage to survive, you need control.
Ili ndoa yako iweze kudumu, inabidi ujitawale.
For your business relationships to survive, you need control.
Katika mahusiano yako ya kibiashara inabidi ujitawale.
For your ministerial relationships to survive, you need control.
Ili uweze kufanikiwa katika mahusiano ya kiutumishi, lazima ujitawale.
For your friendships to survive, you need control.
Mahusiano ya urafiki yadumu, ili yadumu inabidi ujitawale.
Someone shout control in the house.
Sema ujitawale.
You must put your emotions under control.
Hisia zako uzitiishe chini yako.
Some people, their emotions take over.
Wengine wana hisia kali zinawazidi nguvu.
Because you are angry, you lose control.
Kwa sababu tu umekasirika, basi unapitiliza, unaanza kupiga na mke kwa sababu ya hisia zako,
You start beating your wife because of your emotions. Because your husband came home late.
au kwa sababu labda mume wako akachelewa kurudi nyumbani, unapoteza hata kuweza kujitawala.
You lose control. So you go all over town talking about your husband.
Kwa hiyo unakuta kuna watu wanasema sema ovyo juu ya ume zao,
And then now that you found out he's at the office,
na sasa umejua yuko ofisini.
how many people are going to hear that he didn't go to that woman?
Umesikia umbea ukakasirika. Je, umekuja ukija ukaambia mume wako alikuwa ofisini, utasemaje?
Somebody shout control in the house.
Sema ujidhibiti.
Shout control in the house.
Paza sauti, ujitawale.
For a relationship to survive,
Ili mahusiano yaendelee kudumu,
there must be control.
lazima kuwepo na kujitawala.
If you are in a relationship, a marital relationship,
Kama uko kwenye mahusiano ya ndoa
and when your husband married you, you were slim.
na wewe ulipoolewa ulikuwa ni mwembamba,
Then now that you are in a relationship, it's not only you.
sasa uko kwenye mahusiano na sio wewe tu, mko wawili sasa.
So you need control over how much you eat.
Sasa kwa hiyo ujue jinsi gani utakula, sio tu kwa ajili yako wewe, ila pia kwa sababu ya mume wako.
Not just because of you, but because of your husband also. Someone shout control.
Sema kujitawala.
When you were single, you spent all your money on yourself.
Ulipokuwa peke yako, ulitumia pesa yote kwa ajili yako mwenyewe, kununua nguo yoyote uliyotaka na kwenda popote ulipotaka.
You could buy whatever clothes you wanted. You could go wherever you wanted. But now you are married.
Lakini sasa umeolewa,
Your money is not just your own.
pesa hiyo sio ya kwako tu, inabidi ujitawale kwenye.
You need control. So as you are buying for yourself, you buy for your wife.
Unaponunua kitu kwa ajili yako wewe mume, mnunulie na mke.
Can someone shout yes if you're in the house?
Paza sauti, ndio.
It's called control.
Lazima ujitawale.
You must temper your relationships with control.
Uweke kiasi katika uhusiano wako kwa njia ya kujitawala.
Are you here? Everything in your relationships must be subject to the principle of control.
Kila kitu katika mahusiano yenu lazima yafuatiliwe au yatiishwe na jambo la tisa.
Because of time, number 9. Number 9, you must learn that your relationships are there, including the marital relationship, for support.
Jambo la tisa, ujue kwamba uhusiano wowote ule upo, hata uhusiano wa ndoa, kwa ajili ya kila mtu kumsaidia mwenzake.
Hebrews chapter 10 verse 24.
Waibrania 10:24.
Let us now consider one another.
Na sasa kila mtu na amhesabie mwenzake anastahili zaidi.
Let us now consider our relationships
Tuweze kuangalia sasa mahusiano yetu
and provoke unto love and good works.
na tuweze kuyatendea katika wema na katika kazi njema, upendo na kazi njema.
You are in your relationships for support.
Uko kwenye mahusiano kwa ajili ya kusaidia au kuunga mkono.
You are not in any relationship for what you can get.
Wewe hauko kwenye uhusiano kwa sababu ya kile Unachotaka kupata.
You are in relationships for what you can give.
Uko kwenye mahusiano kwa sababu ya kile unachoweza kutoa.
Let me say it again.
Narudia kusema,
You are in any relationship for what you can give, not what you can get.
katika mahusiano yoyote wewe uko pale kwa ajili ya kile unachoweza kutoa, sio kile unachoweza kupokea.
When you are marrying that woman,
Ulipokuwa unamwoa huyu mwanamke,
don't think of what you can get from her.
usiwaze utapata nini kutoka kwake.
Think of what you are going to give in support to her.
Fikiria kile utakachoenda kumpa yeye kama sehemu ya kuunga mkono maisha yake.
When you are marrying that man,
Unapoolewa na huyo mwanaume,
don't think of the money you can get from him,
usiwaze ni hela gani atakayonipa,
but what you can give to him.
lakini fikiria ni kitu gani utaweza kumpa, jinsi utakavyoweza kusaidia maono yake, jinsi ya kusaidia maono yake au ndoto yake,
How you can support his dream. How you can support his vision. How you can support his ambition.
jinsi ya kusaidia anavyovitaka.
You must go into any relationship
Lazima unapoingia kwenye mahusiano yoyote
knowing that your assignment
ujue kwamba kazi yako pale ni kumsaidia huyo mtu.
is to support that person. Now, the truth is, if you are operating that principle,
Sasa ukweli ni kwamba kama wewe unaifanyia kazi kanuni hii, kuna siku itafika
then the day is coming when you will need help and your help will come from afar.
ambayo wewe utahitaji msaada na msaada wako utatoka mbali.
Don't go into any relationship and say, look at all the money she has and she didn't give me anything.
Usiingie kwenye uhusiano unasema angalia hili lina hela zote na alinipi kitu.
You are not her friend for her money.
Wewe sio rafiki yake kwa ajili ya hela.
You are her friend to support her, even though she has money.
Wewe ni rafiki yake ili muunge mkono hata kama ana pesa.
I wish you would clap your hands if you are going to do it right.
Piga makofi kama utafanya hivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
This is the reason why many relationships are destroyed.
Hii ndio sababu mahusiano mengi yanaharibiwa, kwa sababu watu wanakasirika.
Because people get angry. You don't give me money.
Wewe hujanipa hela bwana, hukunipa kazi,
You don't give me a job. You don't write a note to this person.
hukuandika kitu cha kupendekeza hiki na hiki kwa ajili yangu, hukunipa gari, hukunijengea nyumba.
You don't give me a car. You didn't buy me a house. Any relationship, you must remember, is for what you can give, not receive.
Katika kila mahusiano, kumbuka, mahusiano hayo ni kwa kile unachoweza kutoa na sio unachoweza kupokea.
Shout yes if you're in the house.
Paza sauti, ndio.
Are you here?
Uko hapa.
And the married people in the house,
Na wanandoa katika nyumba,
support your husband.
wanawake waungeni mkono waume zenu, Wanaume waungeni mkono wake zenu.
Support your wife. Don't let your husband's secretary be the one telling him how he's such a good man.
Usingoje katibu muhtasi wa mume wako amwambie wewe ni mwanaume mzuri. Mume wako uko kazini anasifiwa na wanawake wengine.
He comes home and you're frowning.
Unakuja nyumbani umenuna.
And he goes to the office in the morning and his secretary is saying, "Oh, sir, you look good."
Unaenda nyumbani umenuna, ukienda ofisini mwanamke secretary anakuambia unapendeza. Unaona?
It will be a problem.
Hiyo itakuwa ni tatizo.
It will be a problem.
Hiyo italeta tatizo.
Even if you are angry with him, you better learn to tell him how he's the best thing since God made Adam.
Hata kama umemkasirikia, hata kama huyo mwanaume umemkasirikia, mwambie wewe ni mzuri kuliko tokea Mungu alivyoumba Adam, yeye ndiye anayefuatia.
Women in the house, God made man like him.
Wanawake na hapa katika nyumba, Mungu alimuumba mtu mwanaume kama yeye.
God looked in a mirror
Mungu alitazama kwenye kioo
and God said, I'm too much.
akasema, yani nimependeza.
He says, I'm bad. He says, look at me.
Akasema mniangalie, hakuna kama mimi.
He says, there's nobody like me. And men are like God.
Na wanaume wako kama Mungu.
Instead of saying your husband is a useless man,
Badala ya wewe kusema wewe mume wangu hana maana,
even though he's drinking too much, say, my husband, nobody like him.
japo kwamba analewa sana, sema hakuna mtu kama mume wangu.
Say, my husband is good.
Sema mume wangu mzuri bwana, mwanaume wangu mwaminifu, mume wangu mimi ananipa mahitaji.
Say, my husband is faithful. Say, my husband is a provider. And the more you say those things about your husband, one day he will rise up and begin to do what you have been saying he is.
Kadiri unavyosema maneno ya namna hiyo kuhusu mume wako, siku moja atainuka na ataanza kuyafanya yale ambayo umekuwa ukiyasema.
Can the men in the house say hallelujah?
Wanaume itikia kwa besi kubwa, haleluya,
Hallelujah. My time is up. Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah. Women in the house, learn to speak well to your husband and about your husband.
Wake katika mahali hapa, jifunzeni kusema vema kwa waume zenu na hata kuwazungumzia vema kwa watu wengine.
But the principle applies everywhere.
Lakini kuna kanuni inahusika na kila mahali.
If you are working for a company
Kama Kama unafanya kazi kwenye taasisi au kampuni,
learn to speak well about your company.
alafu hausemi vyema kuhusu kampuni yako.
If you're working for the government, speak well about the government.
Kama unafanya kazi serikalini, sema vyema kuhusu serikali.
If you attend a church,
Kama unasali kanisa lolote lile,
go around speaking well about the church,
sema vyema kuhusu hilo kanisa unalosali,
because you have relationship with the church.
kwa sababu una uhusiano na kanisa hilo.
You can't go and be a member of a church and say, don't mind that church, they don't love people.
Usioseme mimi ni mshirika wa kanisa lile, wala wewe huna haja ya kufuatana nao bwana, hawana upendo.
Any relationship you have, speak well about it.
Uhusiano wote ulionao, zungumza mazuri kuhusu uhusiano.
Number 10, I'm finished.
Jambo la 10,
Genesis chapter 2, verse 24.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24.
Therefore shall a man leave his father and mother
Hivi hivyo mume atamwacha babake na mamake,
and shall cling, hold on to his wife,
naye ataambatana na mke wake, na watakuwa mwili mmoja.
and they shall be one flesh. This applies to the marriage relationship, but it applies to every relationship.
Hii inahusika na mahusiano ya ndoa, lakini na mahusiano mengine yote.
There is no third party in any marriage.
Hakuna mtu wa tatu kwenye ndoa yoyote ile.
It is between one man and one woman.
Ni swala la mume mmoja mke mmoja.
It is the same thing with your friendship.
Ndivyo ilivyo kwenye mahusiano.
If you are friends with this person, it doesn't mean the person is not friends with other people.
Kama wewe ni rafiki wa mtu huyu, haina maana kwamba huyu ambaye wewe ni rafiki yake hana marafiki wengine.
But anything with regards to your friendship,
Kila kinachohusu mahusiano yako wewe na huyo rafiki, usiende ukawaambie na watu wengine.
don't go around talking to third party. Go to the friend that you have and settle the matter.
Kama kuna tatizo mwambie huyo huyo rafiki na uliweke sawa.
It's the same thing with other relationships as the marriage relationship.
Ndivyo ilivyo na kwenye mahusiano mengine, hata kwenye mahusiano ya ndoa.
I tell women all the time, agree with your husband.
Namwambia wanawake wakati wote, kubaliana na mume wako kama kuna jambo ambalo inabidi uliongelee.
If there is an issue and you need to talk about it, both of you should agree who to talk to about the matter.
Wote mkubaliane ni nani mumwendea wasaidie kuliweka sawa.
Don't just take your matter to anybody.
Usianze kulipeleka kokote kule unakotaka.
But listen to me, number 10.
Jambo la 10,
The only valid third person in any relationship
mtu yoyote watatu wa muhimu katika uhusiano wenu ni Mungu.
is God. Is God.
Ni Mungu.
God is the center of any relationship.
Mungu ndiye ambaye anakaa katikati ya uhusiano wowote ule.
And any relationship where you put God at the center
Na kila uhusiano wowote ambao Mungu atakuwa katikati yenu,
will not only survive, but it will succeed.
huo uhusiano utadumu, lakini pia utafanikiwa.
Now, if you're in the house, shout God at the top of your voice.
Paza sauti Mungu.
Shout God at the top of your voice.
Tena
I wish you would do that with life. Shout God at the top of your voice.
fanyeni vyema zaidi.
Your success in life
Mafanikio yako katika maisha
is in the hands of your God.
yako katika mikono ya Mungu wako.
He lifts one up
Anamuinua mmoja
and pulls down another.
na anamshusha mwingine.
The Bible says promotion does not come from the south, the west, or the east.
Biblia inasema kupandishwa juu hakutoki mashariki, magharibi, kaskazini au kusini.
It says your promotion comes from God.
Mahusiano yako, kupandishwa juu kunatoka kwa Mungu.
Your life is in the hands of your God.
Maisha yako yako mikononi mwa Mungu.
But listen to me as I drop this microphone.
Lakini nisikilize,
God will send people to you
Mungu atatuma watu kwako watakaokusaidia kufanikiwa.
that will help you to succeed. God will connect you with destiny
Mungu atakuunganisha na hatima
at the hands of people.
ambayo iko kwenye mikono ya watu.
So the church will do good
Kwa hiyo kanisa litajifanyia vizuri zaidi
to understand the principles of relationships.
kama likiweza kujua kanuni za mahusiano.
The money I have today is because God sent people to knock on my door.
Pesa nilizonazo leo ni kwa sababu Mungu alituma watu wakabisha hodi mlangoni kwangu.
The businesses I do today is because God sent people to sign contracts on my behalf.
Biashara ninazofanya leo ni kwa kuwa Mungu alituma watu wakasaini mikataba ya biashara kwa niaba yangu.
Recently, someone drove to my office
Hivi karibuni mtu alikuja ofisini kwangu
and made me the chairperson of a multinational company.
na akanifanya mwenyekiti wa kampuni ya kimataifa.
I did not apply.
Sikuomba hiyo kazi, lakini Mungu aliwatuma watu hawa kuja kwangu.
God sent them to me. This man said to me that 10 years ago, he went somewhere and was given my name 10 years ago.
Sasa huyu mtu aliyekuja aliniambia kwamba miaka 10 iliyopita alienda mahali na watu wakampa jina langu. Miaka 10 imeshapita.
And they told him, you will meet this man and that he will change everything.
Na wakadhani kwamba angekutana na mimi, na wakaambiwa kwamba akikutana na mimi atabadilisha kila kitu.
10 years later, the man brings multi-millions of dollars of business
Na miaka 10 imeshafika, yule mtu ameniletea biashara yenye mkataba wa mamilioni ya dola,
because God sent him to me.
kwa sababu Mungu alimtuma kwangu.
God will assist you in your journey,
Mungu atakusaidia katika safari yako, lakini atatumia watu.
but he will use people. So you must learn the principles of relationships so you do not chase away your friend
Kwa hiyo ujifunze kanuni za mahusiano ili usiwafukuzilie mbali marafiki zako
and embrace your enemies.
na ukawakumbatia adui zako.
May God give you wisdom.
Mungu akupe hekima.
May God give you understanding.
Mungu akupe ufahamu.
May God give you knowledge.
Mungu akupe maarifa.
May God give you a discerning heart that you may hold hands with your friends and run your race for destiny.
Mungu akupe moyo wenye kupambanua, kwamba utashikamana na rafiki zako na mtakimbia mbio za hatima.
Jump to your feet wherever you are.
Simameni wote.
Just rise to your feet wherever you are.
Wote simameni.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Are you blessed this morning?
Je, umebarikiwa asubuhi ya leo?
Are you blessed this morning?
Umebarikiwa asubuhi ya leo?
The apostle and first lady have walked 20 years.
Mtume na mke wake wamefanya kazi kwa miaka 20.
It's not a mistake.
Sio kosa, sio.
God is at the center of their relationship.
Mungu yupo katikati ya uhusiano wao.
The apostle is a great man today and will be even greater
Mtume ni mtu mkubwa leo na atazidi kuwa mkuu,
because he has his wife at his side.
kwa kuwa mke wake yuko upande wake akimuunga mkono.
Not a strange woman, his wife.
Mke wake hasa mwenyewe ambaye ni nyama ya nyama yake.
Flesh of his flesh. The first lady is a great woman and a voice in this nation and Africa
Huyu mwanamke ni mwanamke ambaye ni sauti katika Afrika,
because she married her husband.
kwa kuwa ameolewa na mume wake, na mume wake mwenyewe na sio mgeni.
Not a foreigner, her husband. Not somebody else's husband, her own husband.
Mume aliye naye ni wa kwake, sio mume wa mtu mwingine.
And God is at the center of the relationship.
Na Mungu yuko katikati ya mahusiano yao.
You will not make a mistake.
Hautafanya kosa,
You will not get it wrong.
hautakosea.
You will hold hands with the right people.
Utashikamana na watu wa kweli na utasafiri na watu wa kweli, watu sahihi.
You will travel with the right people. You will associate with the right people.
Utahusiana na watu sahihi.
You will operate the right principles.
Utatendea kazi kanuni zilizo sahihi.
Even Jesus needed people.
Hata Yesu alihitaji watu.
When he was born, God sent people to where he was
Alipozaliwa Mungu alituma watu pale Yesu alipokuwepo
to give him what he needed.
ili kutoa mahitaji Yesu aliyohitaji.
God will send people to you to give you what you need for your greatness.
Mungu atatuma watu kwako kukupa kile unachohitaji kwa ajili ya ukuu wako.
I know I'm talking to someone this morning.
Nasema na mtu asubuhi ya leo,
I said, God will send people to you
Mungu atatuma watu kwako kukupa kile unachohitaji.
to give you what you needed. Lift up your hands.
Nyosheni mikono yenu.
Whatever you need that pertains to life and godliness,
Chochote unachohitaji ambacho kitakusaidia katika maisha ya kiroho na ya dunia, chochote unachohitaji kutimiza kazi yako,
whatever you need to fulfill your assignment, whatever you need to run your race, whatever you need to be great in your generation,
chochote unachohitaji kuweza kupiga mbio zako, chochote unachohitaji kuwa mkuu katika kizazi chako, chochote unachohitaji
whatever you need that is in the hands of somebody else, they just need to sign a piece of paper.
ambacho kiko mikononi mwa mtu mwingine, unahitaji tu kusaini kwenye karatasi.
They just need to pick up the phone and call your number.
Wale watu wanahitaji tu kupiga simu kwako.
Somebody just needs to whisper your name in the palace.
Mtu tu anatakiwa kupendekeza jina lako Ikulu.
Somebody needs to have a dream about you.
Kuna mtu tu anatakiwa kuwa na ndoto juu yako.
Whatever is required, with your hand raised this morning, I agree with heaven
Hapo hapo umeinua mikono, chochote unachohitaji. Ninakubaliana na mbingu kwa ajili yako,
and with the leadership over this great assembly
na nakubaliana na uongozi wa kusanyiko hili
that over the next 7 days, certain miracles will begin to happen.
kwamba katika siku 7 zijazo miujiza fulani fulani itaanza kutokea.
A divine intervention in this house.
Mungu ataingilia kati katika maisha yenu.
People will begin to be connected to the right people.
Watu wataanza kuunganika na watu sahihi,
The right letters will begin to be written.
na barua zitaandikwa
The right phone calls will begin to be made.
na simu zitaanza kupigwa.
And as we operate the right principles of relationship, God will elevate us in this place and Make our journey quicker and easier.
Na tutakapotendea kazi kanuni sahihi za mahusiano, Mungu atatuinua mahali hapa Na atafanya safari iwe ya kasi zaidi na nyepesi.
And make our journey quicker and easier.
Na ataifanya safari yetu iwe ya kasi zaidi na nyepesi.
And make our journey quicker and easier.
Na ataifanya safari yetu iwe ya kasi zaidi na nyepesi.
You will live in houses you did not build.
Utakaa katika nyumba ambayo hukuijenga.
You will drive cars you did not have to pay for.
Utaendesha magari ambayo hutayalipia.
You will govern over businesses you did not have to labor for.
Utafanya biashara ambazo hukuingia nazo kwa mtaji.
You will reap harvests you did not need to plant.
Utavuna ambako hukupanda.
By reason of the favor of God, by reason of the hand of God, by the reason of divine relationships, this is the set time to favor Zion.
Kwa sababu ya kibali cha Mungu. Kwa sababu ya mkono wa Mungu. Kwa sababu ya mahusiano ya kiungu. Huu ndio wakati sahihi wa Mungu kuifadhili Sayuni.
Now, if you believe that in the house, I want you to clap your hands right now like you lost your mind.
Kama unaamini hivyo, anza kupiga makofi.
I wish you would clap your hands.
Piga makofi.
I wish you would clap them, clap them, clap them, clap them, clap them.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi.
Just clap your hands all over the place.
Piga makofi, piga makofi.
Clap them for your own prophecy. Clap them for your own miracle.
Piga makofi.
Clap them for your own intervention.
Piga makofi kwa muujiza wako. Piga makofi ili Mungu aingilie kati.
Clap them, clap them, clap them.
Piga makofi, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. I hear the voice of the king.
Haleluya.
I hear the voice of the president.
Nasikia sauti ya mfalme.
I hear the voice.
Nasikia.
I hear my name. I hear my number.
Nasikia jina langu, nasikia simu napigwa.
Clap those hands. Clap them, clap them.
Piga makofi.
A turn around. Divine acceleration.
Geuka, geuka, zunguka.
Strength for your journey.
Na Mungu anaharakisha nguvu.
A lifting up of your head.
Na muinua, piga makofi, piga makofi.
Exaltation of your hands. Clap them, clap them, clap them.
Piga makofi.
Hallelujah. Clap those hands.
Haleluya. Piga makofi.
He's worthy.
Anastahili Mungu, piga makofi.
Go on, go on, go on, go on, go on. I got to take my seat.
Endelea kupiga makofi, anastahili sifa, anastahili sifa.
My time is over.
Piga Bwana makofi, haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Clap them, clap them, clap them.
Piga makofi, mpigie makofi, haleluya, haleluya.
Hallelujah. We rebuke sickness. We rebuke pain. We rebuke disease.
Tunakemea magonjwa, maumivu, maradhi, tunakemea udhaifu.
We rebuke infirmity. We rebuke any time of, we rebuke it right now.
Tunakemea
Clap those hands. Cancer, we rebuke you right now.
kansa, saratani, tunakukemea sasa.
High blood pressure, we rebuke you right now.
Shinikizo la damu tunakukemea.
As we clap our hands, we rebuke you.
Tunapopiga makofi tunakukemea.
HIV, AIDS, we rebuke you right now, right now, right now, right now.
Sasa hivi tunakemea magonjwa, kisukari, tunakuja kinyume na wewe.
Sugar diabetes, we come against you. Arthritis, pain, we rebuke you right now.
Maumivu ya mifupa, maumivu.
Clap those hands, clap them, clap them.
Tupiga makofi, tunakemea maumivu.
Clap those hands, clap them, clap them, clap them.
Piga makofi, piga makofi.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
He's worthy of
Haleluya.